Wajue M23, waasi wanaoinyima usingizi serikali ya Congo DRC. Miaka 10 iliyopita, yaani mwaka 2012, kikosi cha M23 kilipanga uvamizi katika eneo la mashariki ya Kongo kwa lengo kuu la kuligawa taifa hilo kwa kulitumbukiza kwenye machafuko makali ya wenyewe kwa wenyewe. Pale nchini Kongo kulikuwa na bwana mmoja wa kuitwa Lambert Mende. Huyo jamaa alikuwa ndo msemaji mkuu wa serikali ya Kongo, ambaye alipasua jibu zito la tuhuma kwenda kwa serikali ya Rwanda. Siku moja isiyo na jina wala saa, huyu jamaa alijitokeza hadharani na kuanza kuongea mambo mazito kuhusu chimbuko la kikosi cha uhalifu wa kijeshi cha M23. Aliviita vyombo vya habari huku chombo kikuu cha The Associated Press kikiongoza urushwaji wa matangazo hayo ya moja kwa moja. Ndipo bwana Lambert Mende akasema kwamba wao kama taifa huru hawahitaji kufanya mazungumzo na kikosi cha M23. Badala yake wanahitaji kuzungumza na nchi ya Rwanda ili waache kuvitumia vikosi hivyo kufanya uhaini nchini Kongo. Kauli ile iliibua machafuko makubwa mno, kwani kitendo cha kulala na kuamka tu kwa siku ya Jumatatu, makombora mazito yalirushwa katika viwanja kadhaa vya ndege na kambi za Umoja wa Mataifa nchini Kongo. Umoja wa Mataifa walitoa ripoti yao baada ya kufanyika kwa utafiti wa miaka mitatu, 2009 hadi 2012. Wao walithibitisha matumizi ya silaha aina 120 mm mortars na miwani za kivita zinazotumika usiku, night vision goggles. Kwa ujumla wake, silaha hizi zilikuwa zikitoka na kumilikiwa na nchi ya Rwanda. Hivyo Umoja wa Mataifa wakafunga mahesabu kwa kuwashutumu Rwanda kama taifa linalolisaidia kundi la M23. Haya yote yalitokea kutokana na kile kilichotokea mwaka 1994, ushawishi wa Rwanda kupitia makabila ya Wahutu na Watutsi katika upande wa mashariki ya Kongo, hasa katika maeneo ya Kivu. Swali linakuja, kwa nini kikosi hiki kiitwa M23? Kwa nini hawa jamaa wanasumbua sana katika maeneo ya upande wa mashariki mwa Kongo? The March 23 Movement. Kwa wale wote wenye bahati ya kujua lugha ya Kifaransa vizuri, naomba wanipe tafsiri nyepesi ya maneno haya: Armée Révolutionnaire du Congo. Basi tuachane na Kifaransa, maana makasiriko ni mengi. Hebu kwa wale waliosoma shule zenye vyuo English medium wanipe tafsiri ya maneno haya: Congolese Revolutionary Army. Natambua wengi ni wajuzi wa Kifaransa na Kiingereza, heshima kwenu, lakini leo naomba mnipe kiti niongoze darasa huru kwa wote. Upande wa mashariki mwa nchi ya Kongo kuna kikosi kazi cha kijeshi, yaani waasi, kinachoipinga serikali kwa kufanya uhalifu na hujuma mbalimbali kwa taifa zima. Waswahili wengi tunatambua kama M23, lakini Waingereza huita kwa jina la The March 23 Movement, huku wakoloni wao yaani Wafaransa huwatambua kama Mouvement du 23 Mars. Kikosi cha waasi wa M23 kinatokea upande wa mashariki mwa Kongo katika jimbo maarufu la Kivu. Harakati za uasi wa kikosi hiki ulianza na kutambulika rasmi tarehe 4 Aprili mwaka 2012. Kanali Sultani Makenga mwenye asili ya Rwanda, yaani Mtutsi, ambaye alizaliwa kusini mwa mji wa Kivu huko Kongo, ndo muasisi mkuu wa kikosi cha M23. Kikosi cha waasi wa M23 kinatokea upande wa mashariki mwa Kongo katika jimbo maarufu la Kivu. Harakati za uasi wa kikosi hiki ulianza na kutambulika rasmi tarehe 4 Aprili mwaka 2012. Kanali Sultan Makenga mwenye asili ya Rwanda ambaye ni Mtutsi, naye alizaliwa kusini mwa mji wa Kivu huko Kongo, ndo muasisi mkuu wa kikosi cha M23. Kutokana na vuguvugu la uasi kuendelea kushamiri katika maeneo mbalimbali ya nchi ya Kongo, ndipo aliyekuwa rais wa nchi hiyo Joseph Laurent Kabila aliitisha kikao cha amani. Ilipofika tarehe 23 mwezi wa 3 mwaka 2009, Machi 23, 2009, Baraza Kuu la Usalama la Kongo CNDP lilisaini makubaliano ya amani na wanajeshi wa msituni kwa lengo la kumaliza vita vya wenyewe kwa wenyewe. Mambo hayakuwa rahisi hata kidogo, kwani Kanali Sultan Makenga alipinga baadhi ya maamuzi ya serikali huku akifanikiwa kumtoa kiongozi wa waasi wa kipindi hicho aliyeitwa Bishop Jean Marie Runiga Rugerero. Ndipo wazo la kuanzisha kikosi cha M23 lilipopatikana baada ya makubaliano ya Baraza la Amani la tarehe 23 mwezi wa 3 mwaka 2009 kushindwa kutekelezwa. Unajua ni kwa namna gani kikosi hiki cha M23 kilipata umaarufu na kuanza kujulikana duniani kwa vurugu na mauaji ya kikatili pale nchini Kongo? Sasa nikwambie, ilipofika Novemba 20, 2012, kikosi cha M23 kilifanikiwa kuuchukua na kumiliki mji maarufu wa Goma, mji mkuu wa jimbo la Kivu, ambao kwa wakati huo ulikuwa na raia takriban milioni 1. Taarifa za uhalifu huu zilisambaa kila kona ya dunia, huku maarufu wa kikosi cha M23 ukizidi kuongezeka. Ripoti za Umoja wa Mataifa zinasema kwamba ndani ya siku 11 tu raia 140,000 waliokimbia mji wa Goma kwenda mataifa jirani. Kuchukuliwa kwa mji wa Goma kulikuja kama matokeo ya kile kilichotokea Julai 6, 2012. Kikosi cha M23 kilifanikiwa kuuchukua mji wa Bunagana ambao unatenganishwa na kilomita chache tu na nchi ya Uganda. Umoja wa Afrika kwa ushirika wa mataifa mbalimbali ya Ulaya na Marekani wakaanza kupeleka majeshi nchini Kongo kwenda kutoa msaada kwa serikali. Ndipo wanamgambo 25 wa kikosi cha M23 baada ya mahojiano mazito wakasema wanatokea nchi ya Rwanda. Hapa sasa jina la Luteni Jenerali Laurent Nkunda lilivyoanza kuibuka na kutawala kwenye vyombo vingi vya habari duniani. Umoja wa Mataifa wakaishutumu nchi ya Rwanda juu ya ushiriki wao kama wadhamini wakuu wa kikosi hiki kwa kuwapa silaha na vifaa vingine vya kivita. Mataifa ya Marekani na Uingereza wakaanza kuchukua hatua kali dhidi ya Rwanda kwa kusitisha baadhi ya misaada na ushirikiano wa kidiplomasia kwa ujumla wake. Shutuma hizo zote zilikataliwa na aliyekuwa waziri wa mambo ya nje wa Rwanda, Louise Mushikiwabo, kwa kusema kwamba mwingiliano wa makabila kati ya Rwanda na raia wa upande wa mashariki mwa Kongo kisiwe chanzo cha wao kuhusishwa na uasi unaofanywa na kikosi cha M23. Kwa kifupi, huu ndio ukawa mwanzo wa M23. Kinachoendelea sasa ni mwendelezo tu. Shukrani kwa Mpoki Buya Kamina Mwanagasia. Shukrani kwa Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Shukrani kwa Isaya Benson Mwakilembe. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.